Na Yesu akasema na kila mmoja wetu katika hizo siku 40, na leo anasema na sisi, anasema na sisi kwa maandiko, anasema na sisi kwa Roho wake, ya kwamba tuwaambie hawa waliopotea. Tusiwafurahishe tu kwa mambo na vitu, tuwafurahishe kwa kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho ni zaidi ya vitu. Tuwalishe Yesu, tuonyeshe upendo huu ambao leo umekubadilisha wewe. Uokovu usipokubadilisha, uokovu usipokuwa na matunda, hautakuwa na ujasiri wa kuambia watu wengine kuhusu. Na ndio maana ninakuonyesha njia itakayofanya wokovu wako uwe na matunda na uwe na matokeo katika maisha yako. Ni kwanza kuchukua hatua ya kutendea kazi maagizo haya, na agizo la kwanza ni kwenda. Sauti inatoka kuzimu inasema. Chanzo cha tatu, sauti ya kutuambia tuhubiri injili inatoka nje. Sauti hii inatoka kwa watenda dhambi. Sauti hii inatoka kwa watenda dhambi wasiomjua Mungu. Wengi hatujui, tunadhani wanafurahia maisha, lakini kuna kilio katika mioyo yao, kuna maombi katika mioyo yao. Wanatamani mtu atakayekutana naye amsemeshe. Wengine ukiwaona leo sura zao zinatisha, lakini mioyo yao inatamani ni nani atakayepata kuongea naye kwa habari za Yesu. Wengi unaona tu nje wanaonekana watu, lakini ndani wanalia vilio vya kusema njoo uniambie habari za Yesu, njoo uniambie habari za Yesu. Wewe unadhani huyo bosi wako ana hela, ana kila kitu, hana Yesu. Ana kilio cha moyo ambacho hajawahi kukusimulia, anahitaji Yesu. Kuna kilio cha kutoka nje kinatuambia. Kilio hiki tunakiona katika Matendo ya Mitume 16, ukisoma mstari wa 6 kuendelea, Paulo anazungumza haya maneno. Ninavyoongea sasa hivi kuna watu labda umelewa na mahitaji yako, umelewa na shida zako, ukasahau kwa nini umeokolewa. Kuna kilio cha mtu fulani kule nje kinalia, njoo utusaidie. Wewe tayari umejua, wewe tayari umemjua, njoo utusaidie. Kuna jirani hapo haujawahi kumshuhudia, analia hiki kilio, anasema njoo utusaidie. Nimekuja kukumbusha leo, nimekuja kuamsha leo ya kwamba kuna sauti ya marafiki zako. Umewafanyia kila kitu, lakini haujaonyesha Yesu. Wanasema njoo utusaidie, njoo utusaidie, njoo utusaidie, njoo utusaidie. Kuna mtu anakufa kule Muhimbili, hana matumaini, alitamani, hana tena nafasi, anasema njoo dada unisaidie. Kuna watu wamefungwa kwenye ulevi, hawawezi kutoka, hawawezi kutoka, hawawezi kutoka. Kuna baba mmoja nilikwenda kumwombea, yuko vizuri, ana maisha mazuri, anafanya kwenye nafasi nzuri, tena kwenye ofisi ya juu sana. Alipofika nyumbani kwake kumhubiri Injili, ana kila kitu ambacho mwanadamu anapaswa kuwa nacho, lakini ana tatizo moja la ulevi. Weka mkono juu yake wakati namuombea, alitaka kuvunja hiyo nyumba nzima. Lile lidudu ambalo lilikuwa linamdrive kulewa, sio yeye, kumbe sio yeye. Baada ya kumwombea yule baba, yani nyumba yake ilikuwa ni kama ni baa. Baada ya kumwombea siku hiyo, ile kiu ya pombe ikapotea kabisa, ikafa. Akasema hata sijui kwa nini nakunywa pombe, sijui furaha gani napata ndani. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna kilio cha hawa watu, wanalia, wanasema njoo utusaidie.